Jen, hit them up with this one.
Wakati kwa sasa kutokea nchini Nigeria, msanii Oxlade akitrend sana kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa vyanzo mbalimbali vya kihabari kutokea huko kwa Nigeria baada ya kuvuja kwa video yake ya ngono kutokea nchini Marekani siku ya jana Februari 8. Mkali wa hits kama Dilemma, Body on Me, Just a Dream, Ride With Me, Hot in Here, My Place na kadhalika. Nelly kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story alivujisha video yake ya ngono akiwa na mrembo, though mara baada ya muda mfupi video hiyo kukaa katika Insta story yake alifuta alipogundua kwamba ameiweka kimakosa, na kupitia TMZ ameweza kuomba radhi kwa kile ambacho alikifanya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, licha kwamba video hiyo ambayo aliweka Insta story aliifuta, lakini tayari kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wamekwisha kuipata na kuisambaza sana kwenye mitandao mingine. So Nelly via TMZ ameweza kuomba radhi na kusema kwamba ukurasa wake wa Instagram ulikuwa hacked na watu ambao walichukua taarifa kadhaa na kisha kufanya hicho kitendo hakukipanga kukifanya, na pia kumwomba radhi mwanamke ambaye alionekana akiwa naye akifanya tendo na pia familia yake kwa the way ambavyo wameweza kuathirika kupitia video hiyo. Na kuishia hapo, akasema kwamba video hiyo ni ya zamani, sio ya sasa, na hakulenga kabisa kuipeleka in public, kwani hivi ni vitu ambavyo ni private. Kama ulidhani ni tendency ya baadhi ya mastaa kutokea hapa Afrika wamekuwa na huo mtindo kwa kujirekodi wakati wakiwa faragha, hata kwa nchini Marekani pia ipo hivi. Nelly pia yupo hapa though ameweza kukana kuhusika katika hili na kusema akaunti yake ya Instagram ilikuwa hacked, na hili pia limeweza kuwashangaza watu wengi sana. Inakuwaje via Insta story una share video ya faragha kati yako na mtu ambaye upo naye kwenye tendo? Na kama unavyojua kwenye mitandao ya kijamii hasa kama Instagram ama Twitter ni sehemu ambayo video yoyote inaweza kwenda viral kiurahisi zaidi kuliko kuwekwa kwenye page ama website. So msanii huyu Nelly ameomba radhi katika hili. Hapa ni SNS Manager.